Picha inaanza mpambe wa mtoto wa mfalme anamletea ujumbe mtoto wa mfalme Crown Prince wa ufalme wa Okwe kuwa anaitwa na baba yake. Mtoto huyu wa mfalme Van Vika, jina la picha anaitwa Nebolisa. Kwa unyonge akaamua kwenda ndani kusikia nini hasa ambacho baba yake anataka kumwambia. Wakati Prince Nebolisa anaenda ndani, ndio wakati huo huo mama yake na Prince Nebolisa anamwambia mfalme kuwa amefurahi sana kwa sababu amechagua binti mzuri ili aolewe na kijana wao ambaye ndiyo Prince Nebolisa. Ndio wakati huo huo Prince Nebolisa anaingia ndani na mama anakata ukimya kwa kumwambia kuwa yeye na baba yake wamekaa chini na kuamua kumchagulia mke wa kuoa. Hapo Prince akachanganyikiwa na kusema hana mpango wa kuoa wala kuwa mfalme kwa wakati huo. Na hapo baba yake na Prince akaingilia kati maongezi hayo na kumwambia Prince kuwa ndani ya siku 7 zijazo itabidi amuoe mchumba huyo ambaye amemchagulia. Prince Nebolisa akamjibu baba yake kuwa hana mpango wa kuoa na hajafikiria kuoa kabisa. Baada ya Prince kutoka katika mazungumzo hayo katika kikao hiko, aliingia ndani katika chumba chake na kukaa kwenye kochi akiwa anatafakari, kichwa chake kikiwa kimezongwa na mawazo sana na akitafakari nini hatima ya jambo hilo. Ndipo mlinzi wake wa karibu akafika na kumuuliza, kuna shida gani Prince, na kitu gani ambacho kinakusumbua? Lakini pia mpambe huyu akaendelea kusema kuwa kuna taarifa inayosambaa ikulu kwa sasa kuwa wewe umempinga mfalme. Prince aliamua kumjibu mpambe wake na kumwambia kuwa hakumpinga mfalme, bali mfalme amemchagulia mwanamke ili aoe wakati yeye hayupo tayari kuoa kwa wakati huo. Mlinzi huyu wa Prince aliitwa na mfalme haraka sana, na alipofika kwa mfalme, mfalme akamwambia kuwa aende akamwambie Prince kuwa sherehe ya ndoa yake inaanza siku 7 zijazo, hivyo ajiandae haraka iwezekanavyo. Mlinzi huyu wa Prince akarudi moja kwa moja kwa Prince na kumfikishia yale ambayo ameambiwa na mfalme. Hakika Prince alichanganyikiwa zaidi. Picha yetu inatupeleka katika ufalme mwingine wa Irwe, Irwe Kingdom, ambapo tunamuona princess wa ufalme wa Irwe akiwa na mama yake. Princess huyu anaitwa Omuma, na princess huyu anamwambia mama yake kuwa anachokifanya baba yake sio sawa, ni kwa nini amchagulie mwanamume wa kumoa. Mama yake akamjibu kuwa ni lazima uolewe na Haroti, ni lazima uolewe na Haroti sababu ni kijana kutoka katika familia ya kitajiri na ni mtoto wa waziri wa ulinzi. Na picha inatupeleka kwa baba wa Princess Omuma akimuita mke wake na kumwambia kuwa yeye ndiye sababu anayemshawishi mtoto akatae kuolewa. Lakini mama huyu akajitetea kweli kweli na kusema kuwa msimamo wa mtoto kukataa kuolewa ni msimamo wake mtoto mwenyewe, sio yeye ambaye amemshauri wala kumwambia asiolewe. Picha inatupeleka moja kwa moja katika nyumba ya kwao Haroti. Inamuonyesha baba yake na Haroti akiwa anazungumza na Haroti, na Haroti akisema kuwa yupo tayari kumuoa Princess Omuma kwa gharama yoyote ile, kwa maana yeye tayari amepata taarifa kuwa binti huyo amtaki, lakini yeye anampenda, hivyo atamuoa kwa gharama yoyote ile. Tukirudi katika ufalme wa Ukwe, Prince Nebolisa alienda kwa baba yake na kumwambia kuwa yupo tayari kuoa, lakini ataenda kutafuta mwanamke anayemtaka yeye mwenyewe. Na baba yake akamsikiliza vizuri kweli kweli mtoto wake, kisha akamruhusu aende popote pale ambapo anapajua ili akajaribu bahati yake kama atapata mwanamke ambaye anamtaka. Prince Nebolisa alifurahi sana na alienda kumpa taarifa mlinzi wake wa karibu na kumwambia kuwa aende akalale, kesho wana safari na safari hiyo ni ya kwenda mjini. Basi bwana, mlinzi wake na Prince hakukataa, moja kwa moja akaenda kulala na Prince akiwa ni mwenye furaha. Kesho yake Prince Nebolisa pamoja na mlinzi wake walisafiri moja kwa moja mpaka katika mji wa City Cable 4. Huu ni mji ambao unapatikana pale nchini Nigeria. Mlinzi wa Prince na Prince mwenyewe walionana na dalali kwa ajili ya kutafuta apartment ama nyumba ya kukaa kwa miezi michache tu. Prince alimwambia dalali ya kwamba anataka nyumba ya kiwango cha chini sana. Dalali alishtuka sana mara baada ya kusikia Prince Nebolisa anataka nyumba ya kiwango cha chini, na wakati huo dalali hajui kuwa Prince Nebolisa ni mtoto wa mfalme. Lakini dalali alishangaa sana Mara baada ya kumuona Prince amevaa saa ya bei kweli kweli, saa ya bei mbaya, lakini anataka nyumba ya bei ya chini. Dalali alidata sana na saa ambayo alikuwa amevaa Prince Nebolisa. Prince alivyoona hivyo akamwambia, kama umeipenda saa hii basi ichukue. Akampa moja kwa moja. Mara baada tu ya dalali kupewa saa hiyo, akaamua mchukue Prince pamoja na mlinzi wake wa karibu kweli kweli, waende katika nyumba ambayo ameambiwa awapeleke. Basi bwana Prince pamoja na mlinzi wake wakafikishwa katika nyumba ambayo ni ya kiwango cha chini mno, yani kama nchini Tanzania basi ni zile gesi za 2000 3000. Ndipo Prince mtoto wa mfalme pamoja na mlinzi wake wakafikia hapo. Prince Nebolisa pamoja na mlinzi wake wakaanza kuishi maisha ya kawaida sana, kuanzia mavazi, sehemu anapolala, hata sehemu ambapo wanakula chakula. Ni maisha ya shida kweli kweli. Ukikutana nao barabarani ama ukikutana nao katika sehemu wamekaa, basi utatambua kwamba hawa ni watu ambao hawana maisha, kwa maana hawana fedha. Lakini mmoja ni mtoto wa mfalme, tena ametoka ikulu kabisa, na mwingine ni mlinzi wa ufalme na ndio mlinzi wa prinsi. Wameamua wakae katika mazingira magumu ili waweze kutafuta mwanamke mwema, mwanamke bora. Tukirudi katika ufalme wa pili, mpambe ambaye alikuwa akimsaidia Princess Omuma alikuwa akimfikishia taarifa Haroti ya kwamba Princess Omuma ametoroka na ameelekea katika sehemu moja inayofahamika kwa jina Iboko. Hakika Haroti alishangaa kweli kweli, inawezekanaje mwanamke ambaye anampenda ameamua kutoroka na kwenda katika sehemu itwayo Iboko? Na tena mwanamke huyo ametoroka kwa sababu hampendi Haroti, hataki kuolewa na Haroti, ndio maana akatoroka katika jumba la kifalme. Hiyo ni taarifa mbaya kweli kweli ambayo ilimuumiza sana Haroti, hakujua afanye nini. Tukirudi katika upande wa Princess Omuma ambaye ametoroka katika jumba la kifalme, amekataa kuolewa, alienda moja kwa moja na kushuka katika mji mmoja, akaonana na dereva na kumwambia kuwa yeye anaenda sehemu moja itwayo Iboko, lakini haifahamu, ni bora ampeleke. Dereva huyo kwa ushawishi mkubwa akamwambia kuwa Iboko ni sehemu ambayo imekaa kiajabu ajabu, mji umeshapoa ule, ni bora ampeleke katika mji uitwao Kebofo. Ni mji ambao umechangamka na una mwingiliano wa watu wengi. Kutokana na ushawishi huo wa dereva, Princess Omuma akakubali moja kwa moja kwenda katika mji wa Kebofo ili aende akajionee mambo ambayo yanapatikana katika mji wa Kebofo. Ikumbukwe tu kwamba Kebofo ndio yupo Prince Nebolisa akiwa anatafuta mke katika mazingira hayo, kajifanya masikini, lakini pia Princess Omuma moja kwa moja na yeye anapelekwa Kebofo na dereva. Je, nini ambacho kitaendelea? Nini hatima ya watu hawa wawili? Je, watakutana? Watapendana ama la? Usisahau kusubscribe. Tukutane katika part 2 namba 2. Hii ni Bongo Super Media. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Namba 2 tuitoe lini?